Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania katika Neema ya Ajabu. Naitwa Mchungaji Aza Nyamakababi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Nina furaha sana kuweza kuwa pamoja nawe katika kipindi hiki. Ningependa kuweza kuanza kwa kutaja kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Katika kitabu hicho tunakutana na mstari wa kwanza. Neno linasema, Naaman jemadari wa jeshi la wafalme wa Sham alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake, mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Tunakwenda kushughulika katika kipindi hiki na wazo ya kwamba alitakaswa. Na mzigo tulio nao katika kipindi hiki ni kwamba tukapate kufika mahali tukapate kuelewa Mungu anatamani kututakasa. Tuombe pamoja tunapotafakari neno lake Mungu. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, muumba wa mbingu na nchi, ninakukaribisha katika kipindi hiki nikimkabidhi mtazamaji katika kipindi chako, nikijikabidhi binafsi katika kipindi chako. Tunajiweka mkononi mwako kwa pamoja, ukapate kuweza kugusa akili zetu katika masaa haya, kugusa mawazo yetu, kugusa mafikara yetu, ili mwisho wa siku tukapate kuweza kuelewa mapenzi yako kwa ajili ya maisha yetu na tamaa ulionayo ya kututakasa sisi. Katika jina lake Yesu, amina. Katika kipindi hiki ningependa kuweza kuweka mapema tunapoanza ya kwamba tunajaribu kuitazama Biblia katika namna tofauti ili tukapate kuelewa ya kwamba Mungu anatamani kunitakasa mimi mtumishi wake, na Mungu anatamani kukutakasa wewe mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Nikapate kuweza kukuelewesha ya kwamba maneno tutakayoyasoma tunayaweka katika mafungu matatu. Fungu la kwanza tutakuwa tukishughulika na hali aliyokuwa nayo mtu ambaye alikuwa anaishi nje ya nchi ya Israeli, wala sio Myahudi. Kundi la pili la maneno haya itakuwa linahusiana na safari aliyoifanya mtu huyu ili kwenda kukabiliana na uponyaji. Fungu la tatu la mafungu haya yako katika kuelewa jinsi ambavyo mtu huyu anaponywa. Nipende kualika tukapate kusoma kwa pamoja katika kuanza habari ya hali aliyokuwa nayo mtu katika Biblia, jina lake Naamani. Habari ya Naamani inawekwa wazi angalau katika maandiko matakatifu sehemu mbili katika Biblia. Sio watu wengi ambao wanatajwa habari zao na matatizo yao na changamoto zao mahali kuwili katika Biblia, hasa unapozungumza habari ya mtu mmoja kutajwa katika Agano Jipya na Agano la Kale kwa tatizo linalofanana. Kinachofanya kisa cha Naaman kikapate kuwa cha pekee pia ni kwamba anayetaja tatizo lake ni Yesu Kristo mwenyewe. Ikinikumbusha mtazamaji ya kwamba kumbe maandiko matakatifu tunaposema Biblia hatumaanishi Agano la Kale peke yake, tunamaanisha Agano la Kale pamoja na Agano Jipya. Kwa sababu Yesu anapotaja habari za Agano la Kale anataja akiwa katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 27, Yesu anataja akisema, palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, hapana aliyetakaswa katika wakoma hao ila Naaman mtu wa Shamu. Yaani kufikia hapo, ndugu mtazamaji, ninapenda kukujulisha tu ya kwamba unaweza ukawa na tatizo halafu ukawa kati ya watu wengi wenye tatizo linalofanana, ukapona wewe, wenzako wote wakabaki. Ndivyo inavyotokea katika maisha ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa sio Myahudi. Tatizo lake la ukoma linajirudia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 1. Naaman alikuwa ni jemadari wa jeshi la mfalme wa Sham. Naaman alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake. Naaman alikuwa ni mwenye kuheshimiwa. Naaman kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Yaani vita aliyokuwa akienda kupigana, anayemfanya akapate kushinda katika vita hizo ilikuwa ni Bwana Mungu wetu wa mbinguni. Tena Naaman alikuwa mtu hodari wa vita. Pamoja na CV yake nzuri sana kusomwa kwetu katika masaa tulio nayo, tunafika mahali tunakuta kumbe katika CV yake kulikuwa kuna changamoto moja. Biblia inataja katika kipande cha mwisho cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 1, alikuwa mwenye ukoma. Ninapokutazama mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninataka kuthubutu kukuambia unaweza ukawa ni mzuri sana wa uso, unaweza ukawa na afya njema, unaweza ukawa ni tajiri, unaweza ukawa umeelimika, unaweza ukawa na kila kitu katika ulimwengu huu, lakini Mungu kwa namna fulani anaruhusu kakitu fulani katokee katika maisha yako, kama ambavyo aliruhusu CV ya Naamani ikapate kuweza kuwa na doa kwa njia ya ukoma. Faraja niliyo nayo kwa ajili yako katika masaa haya ni kwamba pamoja na kwamba alikuwa na ukoma, alikuwa akishinda vita akiongozwa na Bwana. Mungu aliwapita wakoma wengi katika Israeli, kwa sababu alipokuwa akienda ili akapate kuweza kuwaponya wakoma hawa, hawakuamini, na katika kutokuamini kwao wakawa wamefunga mlango wa wema wa Mungu kwao. Kwa hiyo kale kitu ambako unako katika maisha yako ambako ni kadoa, ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Mungu anatamani akapate kuweza kukaondoa kutoka kwa maisha yako. Shida, changamoto tu ulio nayo ni kwamba je, unamruhusu au unamkatalia asiondoe changamoto yako? Wakoma wengi walikuwepo katika Israel. Aliyeponywa alikuwa mmoja, tena alikuwa sio Myahudi, aliponywa akitoka nje ya nchi. Tanzania inasifika kuwa na mambo mengi mazuri katika maisha tulio nayo. Hatuyaoni kwa sababu tuko hapa ndani. Ndio maana serikali inatangaza ya kwamba mkapate kuweza kufanya kitu kinaitwa utalii wa ndani. Kuna watu wanatoka nje ya Tanzania wanakuja hapa ndani. Mungu akapate kuweza kusaidia, ukapate kumruhusu akapate kuweza kushughulika na changamoto ya maisha ulio nayo, ikapate kukuacha, isipate kubaki pamoja nawe. Mungu anawahudumia wale ambao wanathamini fadhila zake, na anawahudumia wale wanaokubali nuru wanayopewa kutoka mbinguni. Hivi mambo yote katika maisha, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, unadhani ulioyasikia kutoka kwake Mungu umeyafanyia kazi? Unadhani umefika mahali ambapo umemkubali Mungu ukamwambia Mungu, kwa kweli haya mambo ambayo umezungumza na mimi katika Hope Channel Tanzania kwa muda mrefu sana, nimeyakubali na nimekukubali wewe ukapate kuweza kuwa Mungu wangu, nimekubali mimi nikapate kuweza kuitwa mwana wako, binti yako. Tunapohama kutoka katika kipande cha kwanza cha kisa hiki ambacho kinazungumza habari ya hali ya aliyokuwa nayo Naaman, tunahamia katika kipande cha pili ambacho kinaonyesha safari anayoifanya mtu huyu Naaman, ambayo safari hii ndiyo inaweza ikaitwa safari ya matumaini kumwelekea Mungu kwa njia ambayo itakuwa ni ya ajabu. Katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 8, Elisha mtu wa Mungu anasikia mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake.
Anaposikia ya kwamba hivi leo mbona mfalme amerarua mavazi yake, na wakati ambapo anaishi katika jamii, ukimwona mtu anachana chana mavazi yake, ujue katika roho yake, katika akili yake kuna kitu kinamsumbua sana mawazo. Mfalme anasumbuliwa na kitu gani? Anamtuma mtu kwa mfalme, Elisha nabii, anasema mbona umeyararua mavazi yako? Kinachokusababisha ukapate kuwa na usumbufu wa mawazo, naomba ukapate kuweza kuniachia mimi. Aje sasa kwangu mimi, atajua atakapofika nyumbani kwangu, huyo anayekusababisha ukapate kuweza kuwa na msongo wa mawazo, atakapofika nyumbani kwangu atajua yuko nabii katika Israel. Ndugu zangu, wakati ambapo wewe unadhani ya kwamba tatizo ulilo nalo ni kubwa sana katika maisha yako, wakati unapodhani ya kwamba changamoto hii niliyokutana nayo zamu hii, mimi nachagua kufa, hii nakufa, hii nakufa, yuko mmoja anasema aje kwangu sasa mimi, ili akapate kujua yuko nabii katika Israel. Ninapenda kuweza kushirikisha katika wazo hili, ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Unapojiona ya kwamba una tatizo kubwa sana katika maisha, changamoto kubwa sana hujawahi kukutana nayo, tuliza mawazo yako. Alafu mwambie Yesu, hii anayeweza ni wewe, nionyeshe hii inatokaje zamu hii. Zinatajwa sababu katika maandiko matakatifu zilizosababisha mfalme akapate kuweza kuchana chana mavazi yake asiweze kuwa na amani. Alikuwa ameisoma barua kutoka katika taifa jirani la mfalme. Alipoisoma barua ile, kilichoandikwa katika barua kilikuwa hiki, katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 6, nimemtuma Naaman kwako wewe mfalme, umponye wewe. Mfalme alikuwa ameitazama barua hii, akajiangalia, akaangalia CV yake aliyokuwa nayo, akajaribu kujichunguza, hivi katika historia ya ufalme wangu mimi kama mimi mfalme nimewahi katika maisha yangu kumponya mtu yoyote ambaye ametoka katika nje ya Israel? Acha basi waliotoka katika nje ya Israel, kuna mtu katika Israeli yenyewe ambayo mimi kama mfalme nimewahi kumponya? Katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 7, mfalme aliachana mavazi yake kwa sababu alikuwa hawezi kuponya ukoma. Na anapokuwa ameitazama ile barua mbele zake ambayo imetoka katika kiti cha enzi cha ufalme jirani, anaposoma barua ile, anachokiona katika barua, anaona mfalme wa nchi jirani anatafuta ugomvi. Mimi siwezi, na anafahamu ya kwamba siwezi nikapata kumtibu mkoma, kwa hiyo ananiletea huyu ili ishindikane, alafu alete vita katika nchi yangu. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 9, Naaman anaondoka katika chumba alichokuwepo mfalme wa Israel. Anakuja na farasi wake na magari yake, anasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Anasimama kwa sababu Elisha amemwagiza mfalme kumwambia huyo ambaye amekuja na ukoma aje hapa, aje hapa akapate kuelewa ya kwamba yuko nabii katika Israel. Katika mstari wa 10 wa Wafalme wa Pili sura ya 5, Elisha badala ya kwenda kukutana na mfalme na Naaman, Biblia inasema anampeleka mjumbe. Halafu mjumbe anapewa ujumbe wa kumwambia mwenye ukoma ambaye ameshindwa kutibiwa na mfalme. Anamwambia, enenda ukaoge katika Yordani, usioge kama ulivyozoea kuoga katika mito ya kwenu huko. Wewe utaoga mara 7, alafu utakapokuwa umeoga, kitakachofuatia utakiona. Nyama ya mwili wako itakurudia, utakuwa safi. Tunapoyasoma mafungu haya, ninatamani kuweza kuwaza pamoja na wewe mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Anamaanisha nini anaposema utaoga mara saba? Utaoga mara saba inaweza ikawa ni neno ambalo linazungumza jinsi ambavyo unaweza ukawa unaingia bafuni unaoga, alafu unajifuta, alafu unavaa, alafu unavua tena, alafu unaoga, unajifuta, unavaa, unavua, unaoga mara saba. Au inaweza ikawa inamaanisha kuoga mara saba inamaanisha wewe utasimama katika maji mengi, alafu katika hayo maji utakachokuwa unakifanya utakuwa unajizamisha. Unajizamisha mara ya kwanza kama unajibatiza mwenyewe, unajizamisha mara ya kwanza, unainuka. Unajizamisha mara ya pili, unainuka. Unajizamisha mara ya tatu, unainuka. Alafu mwisho wa siku kitakachotokea, nyama ya mwili wako itakurudia. Unajua, tunaposoma Biblia unaweza ukadhani ya kwamba hivi, kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nataka nikueleze hivi. Kwa kadri maisha ya binadamu yanavyozidi kuongezeka mafanikio, huwa kuna vitu ambavyo mwanadamu anaacha kuvifanya kwa sababu havilingani na hadhi alionayo. Hata wewe ndugu mtazamaji, itafika saa utaacha, kuna vitu utaacha kuvifanya ambavyo ukivitazama utasema hicho hakilingani na hadhi niliyo nayo. Lakini agizo linasema nenda kaoge, alafu utakaa sawa. Mambo ambayo Mungu anayaleta katika maisha yetu kwa kawaida sio vitu vya kufikiri sana ili ukapate kuweza kujichambua hapo ndani na kujitafakari ya kwamba hivi hiki kitu kinafanyaje vipi kazi. Tena nahisi Mungu anavyoleta vitu katika maisha yetu, anachokifanya analeta vitu ambavyo ukivitazama kwa karibu unaona mbona hichi kitu ni cha kijinga? Mbona hichi kitu hakina akili? Mbona sikielewi hichi kitu? Mimi ambaye mfalme ameniheshimu, amenituma mimi, afu niende nikaoge kwenye mto. Nafasi yangu katika jamii hainiruhusu mimi kuweza kuoga hadharani mtoni. Au wakajenge kwanza pale mahali ambapo patakuwa ni bafu ambalo wataondoa ule mto ukapate kuweza kupita pembeni, alafu huo mto ndipo maji yake nikapate kuweza kufanyiwa kitu fulani. Anamwambia wewe utaoga ndani ya Yordani mara saba alafu utakuwa sawa. Wewe si unaukoma? Isije ikawa Naaman alikuwa amekuwa na huu ugonjwa kwa muda mrefu, alafu watu wakawa wamejaribu kutatua kwa miaka mingi, alafu anapokuja kuambiwa suluhisho la namna utakavyoisha, kinachofuatia katika maisha yake haamini ya kwamba hichi ninachoambiwa ndicho suluhisho la maisha yangu. Nimejifunza katika maisha haya kitu kimoja: kudharau mwanadamu mwenzako hakufai. Hakufai kwa sababu hujui ya kwamba huyu unayemdharau ndiye Mungu amepitishia mibaraka yake kwako leo au la. Kwa hiyo kila mtu katika ulimwengu huu anapaswa kuheshimiwa na wewe ndugu mtazamaji, kwa sababu hata kama ni maskini, Mungu huwa anatufanyia mambo ya ajabu katika maisha. Anasema mbaraka wako nitaupitishia kwa maskini huyo hapa. Mbaraka wa Naaman anaupitishia katika midomo ya Elisha kupitia kwa mjakazi, mfanyakazi, mtumishi wake. Nenda oga mara saba alafu utakaa sawa. Wataalamu wa andiko hili wanadai ya kwamba kutoka Yordani na kati ya umbali kutoka kwa Yordani mpaka kule alipokuwa anaishi Elisha kulikuwa kuna kilomita kama 64 hivi. Katika nchi ya Tanzania unaweza ukalinganisha kilomita 64 ni umbali kama kutoka Arusha mpaka hapo Moshi, hapo katikati hapo. Nataka kufanana hivi. Yaani mimi nimetoka mbali nije katika nchi yako, alafu Unaniambia tena mimi nitoke hapa nyumbani kwako badala ya kunitibu, alafu niende huko mbali kilomita 64? Haiwezekani. Alafu si ungekuwa na adabu basi ukaja wewe mwenyewe ukapata kuniambia mimi hicho nachotaka nikapate kuweza kukielewa. Yaani namtuma mtu akapate kuweza kunisaidia mimi nikapate kuweza kupona ugonjwa ambao madaktari nimekutana nao live hivi, alafu mbashara wameshindwa kuniponyesha, unamtuma mtu. Utii kwa mapenzi ya Mungu, hata kama si kitu tulichokifikiri, ndio njia pekee kabisa ya kupokea mibaraka yake Mungu. Yaani Mungu anahitaji tu tukapate kuweza kutii. Yaani tii. Tatizo unalo, kwa hiyo fuata ninachokuambia. Unahitaji baraka kutoka kwake Mungu, jifunze. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, jifunze. Kama unahitaji baraka kutoka kwake Mungu, jifunze kutii maagizo yake na baraka utakufuata. Methali ya Kiswahili inasema kiburi si maungwana. Katika kipande cha mwisho cha kisa hiki tunamuona Naaman akizungumza. Katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 11, Naaman ana react, anaposikia kuambiwa ya kwamba aende, anakasirika, anaondoka, anasema nalidhani bila shaka atatoka kwangu huyu mtumishi anayejiitwa nabii, atasimama mbele zangu na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Nilihisi huyu atafanya hivi ili nikapate kupona. Ninakuomba mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, usimkariri Mungu wakati wowote wa maisha yako, jinsi anavyoleta majibu ya mashaka yako, anavyoleta majibu kwa maswali magumu ya maisha yako. Usimkariri. Akili zake ni kubwa kuliko zilivyo za kwetu wanadamu. Umbali wa akili zake na zetu ni sawasawa na mbingu na dunia ilivyo. Huwezi ukamkariri. Katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 12 anasema Naaman, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Siwezi kujiosha ndani yake Abana na Farpari na kuwa safi? Anageuka, anaondoka kwa hasira. Hasira, Methali nasema hasara. Katika Wafalme sura ya 5 mstari wa 13 wanaingia watumishi, wanamkaribia Naaman, wanamwambia, baba yangu, hivi safari ambayo tumeifanya mpaka Israeli, yule nabii angeamua kukuambia kufanya jambo kubwa, usingelitenda jambo kubwa? Si zaidi sana akikuambia jioshe jambo dogo uwe safi? Kwa nini unataka kuhangaika na vitu ambavyo ni vigumu kufanya wakati ambapo unaweza ukafanya jambo rahisi ukapata suluhisho la mahitaji yako? Katika mstari wa 14 anakubali kilichotajwa na watumishi wake. Nilitangulia nikasema usimdharau mtu, mdharau mwiba mguu na utatenda. Usimdharau. Anakubali wanachotaja houseboy, watumishi. Anashuka, anajichovya mara 7, sawa sawa na neno la mtu wake Mungu. Baada ya mara ya 7, Biblia nasema nyama ya mwili wake inarudi inakuwa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga. Anarudi kwao akiwa safi. Anarudi kwa mtu wa Mungu, kilomita 64 hizo, yeye na wote wanaofuatana naye. Anakuja, anasimama mbele zake Elisha. Sasa najua hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli, pokea zawadi. Alikuwa na ukoma, akasafiri kutibiwa, akakubali maagizo kutoka kwa Mungu, akakiri hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Mtazamaji, kubali utakaso halisi, utakaso ambao anaweza kukupatia Mungu peke yake. Kubali utakaso halisi. Tuombe pamoja. Baba, ni shauku yako kuweza kututakasa sisi wanadamu, sio katika magonjwa ya ulimwengu huu peke yake, lakini katika ugonjwa sugu kuliko yote, dhambi inayokaa ndani yetu. Ututakase kwa damu ya Kristo Yesu, lakini tusaidie tukapate kukubali utakaso kutoka kwako kwa njia ya kifo cha msalaba wa Yesu Kristo. Katika jina la Kristo Yesu, amen.